Mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP amemfutia mashtaka mfanyabiashara Hamisi Luongo mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa anakabiliwa na kesi ya mauaji baada ya kueleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Luongo maarufu kama Meshak anakabiliwa na shtaka moja la kumuua mke wake Naomi Marijani. Uamuzi wa kumfutia kesi hiyo umetolewa leo Jumatatu Oktoba 24 mwaka 2022 na hakimu mkazi mwandamizi Yusto Ruboroga baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Mwasiti Ali kuieleza mahakama hiyo hawana nia ya kuendelea na shauri hilo dhidi ya mshtakiwa. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kumfutia shtaka hilo, mshtakiwa huyo alikamatwa na kufunguliwa kesi mpya yenye shtaka linalofanana na hilo na kisha kusomewa kwa hakimu mwingine ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi Roda Ngimilanga. Akimsomea shtaka lake, wakili Ali amedai mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 katika eneo la Gezaulole, wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo alimuua mkewe Naomi Marijani kisha kumchoma moto kwa mkaa. Siku hiyo ya tukio, mshtakiwa anadaiwa kumuua mke wake wa ndoa Naomi Marijani wakati akijua kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa shtaka la mauaji linalomkabili mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza isipokuwa kwa kibali kutoka kwa DPP. Hata hivyo, upande wa mashtaka baada ya kumsomea shtaka lake walidai upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kwamba wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Ngimilanga ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 7 mwaka 2022 itakapotajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande kutokana na shtaka la mauaji linalomkabili halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Hii ni mara ya pili kwa Luongo kufikishwa mahakamani hapo, kwani katikati ya mwaka 2019 mshtakiwa alifikishwa mahakamani hapo kwa kosa la mauaji. Oktoba 2020 upelelezi wa shauri hilo ulikamilika na mshtakiwa kusomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo na kisha mahakama hiyo kumhamishia Mahakama Kuu kwenda kusubiri tarehe ya kuanza usikilizwaji wa mashahidi wa upande wa mashtaka. Hata hivyo, kwa kipindi chote hicho hadi leo Jumatatu, mshtakiwa huyo alikuwa anakaa gerezani kutokana na shtaka la mauaji kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.